Mwanaume huyu aitwaye Mwiti pia aamua kujikana na kujitoa katika mapenzi yake na Kawira na kudai kwamba hakuwahi kumtuma mwanamke wake Kawira kusambaza uchi wa mwanamke. Ni baada ya Mwiti kutupostia kwamba yeye yuko na Kawira, justice, justice for Kawira. A few moment later ndipo alipombadilikia.
Juu Kawira ameshikwa ni du. Mliambiwa mimi ndo Jomo Kenyatta nafightia Mau Mau ama nafightia independence ya watu. Penye ameshikiwa inanihusu nini?
He?
Inanihusu nini?
Ha.
Hebu nitoleni hapo wazimu, nyinyi wazimu. Hebu nitoleni hapo wa nini? So uende ukamwangalia huko penye ameshikiwa.
He?
Mimi ndo nilimtuma akatume pia akapost picha za wenyewe za uchi.
He?
Ni kama yeye ana, si angejiangalia yake, alikuwa ana post za wengine ya nini?
Hey.
Ashikwe kabisa. Hebu usijaribu kuniletea hapo mambo ya Kawira. Ya, leo napikiwa chapati na kuku ya kienyeji kwa nusu. Naenda si
Tana yo yo yo, I can't wait, I can't wait. I can't wait to serve this tea. Eh? I can't wait. Hii chai ni moto. Chai inachoma mpaka mashetani, inachoma mpaka majini. Ah, chai ni moto sana. Ngoja. Aha. Ah, hii chai ni balaa, ni kiboko. Tunaanzia wapi? Ngoja, tulieni. Meanwhile, tap tap the screen, tapuru. Sitaki kuwachelewesha pia na mimi. The way mnavyonipa ushirikiano, mnavyoonyesha upendo, na mimi sitaki kuwachelewesha. Kumekucha. Hey, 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 mama nakufa. Tunarogwa mchana kweupe. Hii finance bill, hichi kitabu kama kinapotea naweza nikalia. Kitabu kina siri za watu hiki. Hii finance bill ina siri, oh, fuck off. Ina siri za watu sana hii. Okay, habari zenu, habari zenu, habari zenu, habari za kushinda, habari za tangu jana, majirani mnaendeleaje? Mambo yanasemaje huko mlipo? Nianze kuwasalimia. Kwa majina naitwa Jenerali Otis, Babalao, kipenzi cha watu, kipenzi cha warembo, kubwa la maadui, mtetezi wa wanyonge, Mr. Smile, Mr. Mogaka, Mr. Omwami, Mr. Mutiso. Yote ni majina yangu, sijasahau kitu hapo. Makofi kwangu tafadhali. Makofi kwangu tafadhali. Makofi kwangu. Mr. Onsare kutoka Kisii, makofi kwangu. Ongeza T-Master wa uhakika. T-Master wa uhakika. T with, yani T is teasing. Tease, eh? T is teasing. T-Master wa uhakika. Bora kuliko wote. Ongeza international. Ongeza hapo tena msema kweli. Bila kuwachelewesha, niwapeleke kwenye chakula cha ubongo. Kinaitwa chakula cha ubongo. Eh? Sio huko. Una nikaolewa. Huyu alitusengenya lakini huyu, ngoja.
Huyu aliolewa lakini mbona hakutualika? Hey. Meanwhile ambao mmeingia mja ni follow, make sure unani follow. E, ili usije uka struggle. Unajua watu wengi mko hapo FYP. Eti akaunti zake ni nani? Huyu jamaa akaunti zake ni wapi? Akaunti zangu ndo hizo, zingine bado zinakuja. Fanya haraka haraka ni unaona ndo mnanifollow. Unaona? Wallahi ndo mnanifollow. Angalia. Angalia, angalia, angalia mnavyonifollow. Mlikuwa wapi siku zote? Eh? Follow haraka haraka. Kumbe mpaka mkumbushwe. Nilijua tu kuna wageni wameletwa. Msifanye hivyo bwana, follow follow, tukifollow tukienda nalo yani. Naanzia huku. Faili inasema habari zenu, habari zenu, habari zenu, mambo vipi majirani popote mlipo duniani? Twende nalo, twende nalo, twende nalo, mambo ni mengi, masaa ni machache. Baada wewe unacheka nini? Hebu ninywe kidogo. Baada ya mambo mengi ambayo yanaendelea kwa mtandao kama kawaida, mimi kama kipenzi chenu ambaye nafuatilia haya mambo kwa kina, nafuatilia mambo kwa umakini zaidi, woto woto niingize kwenye mudi ya hicho ambacho kimenileta leo ili tuweze kufocus. Woto woto. Thank you, thank you, thank you, very important. Ukisikia firimbi ujue ndo kumekucha. Habari za kushinda popote mlipo, baada ya kufuatilia kesi ambazo zinaendelea pale ambapo mke wa Kolo aitwaye Liz na mwenzake Collins aka Kichwa Kubwa, ukipenda mwite Mapaja Makubwa, walipochukua hatua ya kukamata one by one, wakaanza na Kawira Madam Available bila kusitisha, wakamkamata pia na Malimbuzi aka Kadoti. Baada ya hapo, majirani, inasemekana pia Cindy Baby muda wowote saa yoyote, pia andaa kuvaa brazia muda wowote, matiti yatavurutwa. Bila kusahau pia aitwaye Jennifer, kama nilivyosema, popote ulipo Jennifer, harakisha unang'oa hizo nywele ulizoweka kwa kichwa, make sure umeweka kipara, kwa sababu Kamiti hawaendi na mawigi. Baada ya hapo ya kutoa taarifa kama hiyo, watu wakajua ni masihara. Usiku wa manane ndipo mwanaume huyo aitwaye Kadoti alipopokea ujumbe kutoka kwa polisi kwamba unahitajika kuja kituo cha polisi. Alianza na maongezi ya dharau ya namna hii.
This is Kenya and my motherland. No one will intimidate me. Hakuna mtu ata intimidate. You are not the first person kuni summon. Kwani Kenya ni yako?
Ah. Hey.
Kenya ni yako?
Eh? Hey.
I want to talk the issues of this. Kuna mama fulani amekaa US ana sponsor nonsense.
Nani? Nani huyo?
Unatafuta clout ya ujinga. You are sponsoring nonsense.
Who's?
Liz amejua alinyonga na nani? Why you harassing us? When Liz amejua alinyonga na nani?
Eh?
Why don't release that video?
Eh.
Release mtu alinyonga naye.
Ala.
Mbona unatuandikia barua?
Eh?
Mbona unatuandikia barua?
Hey, kumekucha.
Liz to provide nani alinyonga nayo, ndio mta leak video yake, not us.
Anajipiga kifua.
Why you threatening us, trying to intimidate people?
Ah.
Why?
Hey.
Let me talk, don't call me.
Hey.
No one.
Baada ya hapo, rais wa Mazuzu, ukipenda mwite Kadot aka tumbo kubwa shepu kubwa Vera Sidika mstaafu, alipoongea maneno mazito na kushutumu jeshi la polisi hapo akidai kwamba DCI, kwa nini mnaniharas na nipo ndani ya nchi yangu? Kwa nini? Mwanamke huyo aliamua kuvua nguo na kujianika. Hayo ni maneno ya rais wa Mazuzu akizungumza hapo hapo majirani. Ndipo alipotokea Madam Bipolar ambaye pia kama mnavyojua anaitwa Kimenyi mjua yote, hapo alipoingia kwa advice mambo yasiyoeleweka. Thank you, chukua mic.
Hebu nikuulize Dada Rose, sisi tumefanya nini? Liz alifanya this thing intentionally. Mbona wasitafute Liz waseme ulikuwa unanyonga na nani?
Ah.
Na hata hiyo mtu.
Ha.
Tumefanya nini?
Ah.
Why are you
Ulisha. Sasa wacha nikuulize, hii kelele unapiga hapa unafikiria itakusaidia?
Si nilikuwa napigana kitambo, nilianza kitambo.
No, but mali safi, wacha nikuambie kila siku sio Sabato.
Dada Rose, kelele nimeanza ukiwa Facebook.
Tapuru guys.
Ndio nataka kukuambia kila siku sio Sabato. Umekuwa ukipiga kelele before.
Ndio nasema, wacha nikwambie Dada Rose, I know the law. This is my own, I stay here in Kenya.
You don't. You seem not to be knowing the law because of the way you are reacting to this matter.
No, no, Dada Rose, I don't know umepandishwa kwa nini. Let me talk, please.
Ah.
I don't want to be guided. Kesho nikipatikana kwa ngori, nitasimama peke yangu. It's about me and myself.
Sawa, wacha ni drop, sita kuguide tena na sitakwambia chochote. Wacha tu nikuache.
Yeah, this is my life. It's about my life.
Tapuru.
Haya, sawa.
Hey.
So kesho
Umesema it's about your life.
Hey.
Haya, so umesema it's about your life.
Nikilala cell.
Ha?
Dada, hata kesho nikilala cell. It's about me. Si mimi nitalala cell.
Haya, sawa. I wish you well.
It's about me, guys.
I wish you well, Mali Safi. I wish you well.
Thank you.
Kama hutaki kusikia maneno, I wish you well.
Thank you. Dada Rose, we have a kuna kitu article nini 9 19 of the katiba constitution inasema we have a right to express ourselves.
Tapuru.
If this thing, let's do it. Liz alifanya hii kitu intentionally. Why Liz, mbona Liz provide hiyo mtu alinyonga nayo? Why intimidate people kwa hapa?
Baada ya hapo majirani, kama ninavyoeleza, ndipo kilivyoumana zaidi na zaidi na zaidi. Mwanamke huyo aitwaye Kapus Tunye aka Bipolar, ukipenda mwite Madam Kimenyi, alipokaa hapo kwa advice mtu ambaye haeleweki, anatumia ondoyo kuliko akili yake, mambo kikaumana zaidi, vita zikawa nyingi na kujiuliza namna kutakavyokuwa. Aidha, bila kuwachelewesha, nataka msikilize what happened baada ya majigambo yote rais wa Mazuzu aliokuwa nayo kutokana na DCI na baadaye kuja kuchangisha pesa ya lawyer. Woto woto, chukua maiki.
My business. Hakuna pesa I'm going to toa police station. Take me to court.
A few moments later.
Guys, nichangie pesa ya lawyer kesho please, tafadhali, sina pesa. Pesa gani?
My business. Hakuna pesa I'm going to toa police station. Take me to court.
A few moments later.
Guys, nichangie pesa ya lawyer kesho please, tafadhali, sina pesa. Pesa gani?
Kama mnavyosikia majirani, rais wa Mazuzu akijipiga kifua na kudai kwamba yeye hatohitaji pesa yoyote ya matiktokers na yeye akilala jela ni yeye. Dakika mbili mbele, jicho la kumanina linamchaka linamkamata huku Akisema kwamba simu nitumie pesa, sina pesa za lawyer, akitunyenyekea. Na mapema na mapema ndipo alipoingia kwenye gari akiongea maneno yafuatayo huku akielekea kituo cha polisi.
Nakunywa hii nini? Ukisikia nimeweka sale guys, if you know you are my friend. Nakunywa hii maziwa iko na taste. Inatoka sweet what? Inaita sweet milk, sweet yogurt ama sweet mala. Natumia hiyo. Hello. Hello. Poa.
Ndipo alipohitaji kwamba ikitokea akakamatwa, waandalizi mjiondoe haraka sana, muweze kununua maziwa ya Fardosa, maziwa mala na mumpelekee pampers za kutosha huko jela, na bila kusahau anahitaji blanketi ile ya Sindi ambayo hutumia kila siku. Mambo yalikuwa ni mengi, masaa ni machache. Baada ya kufika kituo cha polisi, tulikuta lawyer ameshafika already, ndipo tulipompigia askari yule ambaye alifunguliwa mashtaka na kudai kwamba yeye yuko mbali, kwa hiyo rais wa Mazuzu aendelee kumsubiri. Majirani katika kumsubiri, ndipo rais wa Mazuzu alivyoambiwa vua viatu, weka mkanda chini, ingia ndani. Akakaa ndani kwa ndani bila kutoka, huku simu zake akiwa amemwachia mwanamke mmoja aliyepeleka kondom na mafuta ya arimisi kwa madhabahu ya Bwana huko kwa Kanyari aitwaye Faith, akiwa ameachiwa simu, huku Malisafi ameingia kituo cha polisi bila simu ya aina yoyote. Mambo yalikuwa ni mengi, kivumbi na jasho, ndipo mpaka walipopangiwa kwamba Malisafi arudi kituo cha polisi kesho, kwa sababu mambo yalikuwa ni mengi na masando hayaeleweki. Aidha, mwanaume huyu aitwaye Mwiti pia aamua kujikana na kujitoa katika mapenzi yake na Kawira na kudai kwamba hakuwahi kumtuma mwanamke wake Kawira kusambaza uchi wa mwanamke. Ni baada ya Mwiti kutupostia kwamba yeye yuko na Kawira, justice, justice for Kawira. A few moment later ndipo alipombadilikia.
Juu Kawira ameshikwa ni du. Mliambiwa mimi ndo Jomo Kenyatta, nafightia Mau Mau ama nafightia independence ya watu. Penye Kenya ameshikiwa inanihusu nini?
Eh?
Inanihusu nini? Hebu nitoleni hapo wazimu, nyinyi wazimu. Hebu nitoleni hapo wa nini? So uende ukamwangalia huko penye ameshikiwa.
Eh?
Mimi ndo nilimtuma akatume pia akapost picha za wenyewe za uchi.
Eh?
Ni kama yeye ana, si angejiangalia yake, alikuwa ana post za wengine ya nini?
Hey.
Ashikwe kabisa. Hebu usijaribu kuniletea hapo mambo ya Kawira. Ya, leo napikiwa chapati na kuku ya kienyeji kwa nusu. Naenda
Mambo ni mengi, mambo ni mengi, kama namna Yuda alivyomkana Yesu na jogoo akawika mara tatu. Tunaomba uweze kutupigia firimbi mara tatu tukiingia kwenye mood. Mambo ni mengi, masando hayo, woto woto tupeleke na mood. Sana DJ Woto Woto kwa nyimbo bora, dunia tamu, dunia chungu. Mambo ni mengi, masaa ni machache. Aidha ni majirani, baada ya Mungai kujitokeza na kudai kwamba comment section au wite majirani ndio waliomdanganya akaachana na mpenzi wake wa zamani, mpenzi ambaye alimpenda na mapenzi yake yote, mpenzi ambaye alikuwa akimdignity ndani ya kitanda chake kwa amani. Hapo hapo ushauri ndio ambao aliufuata wa watu, mwisho wa siku ameingia kwa depression ya kuachwa. Na hapo hapo kijana huyo ambaye aitwaye Trevor, ambaye alikuwa kimahusiano na huyo Evelyn Mungai, anasema kwamba amepata mama wa kanisa ambaye anamlea na alimpa biashara zake na hawezi kumwacha. Kwa hiyo popote ulipo Evelyn Mungai, uweze kumove on. Woto woto, tupe taarifa.
Udem yako ulimpendea nini?
Udem yangu? Bro, huyo dem mapenzi amenipea sikuwahi pewa in 5 years.
Ah.
Na ni just 7 months. Dem amenipiga na love.
Eh?
Okay. What do you categorize as love?
Msee caring, msee ako willing ku support. Bro, for the first time in my life nilipata huyu dem aliacha job yake ndo akam anisaidie kufanya job yangu.
Hey.
Unaona? For the first time nilipata mtu ako willing kuinvest kwangu, kunisupport. Hizo miaka zingine zimekuwa mimi ndo nafanyia tu watu vitu. Sasa hivi niko na mtu ananifanyia.
Eh?
Ha?
Unapenda kufanyiwa vitu.
Sio kufanyiwa, kuna ile support unapewa, una feel.
Okay.
We, mapenzi.
Oh, okay.
Na vitu zingine mingi zenye.
Deno Mwangai anasema hapa Trevor ni majegi alipenda. Akona majegi?
Eh, hujaona?
Anaitwa aje?
Ah, wewe usiende Instagram.
Sinaangalia page yako nione kama umemtag.
Ah, ah,
Wallahi I have not even seen.
Baada ya uchambuzi wa haraka haraka na kufuatilia ni kitu gani ambacho Trevor kinavyomfanya asimrudie Mungai, tukagundua mwanamke huyo ambaye ni kama sponsor amebeba dunia na vilivyomo. Maana yake tanye si tanye, shepu sio shepu, mwanamke kifua saa 6:30, yani mlokole si mlokole, Muislamu si Muislamu, yani hapo kijana ameshikika, hawezi kuachika, na tunamwomba Mungu aendelee kuendelea, kwa sababu mapenzi ni kilio na akiachwa asije kutulilia baadaye. Naomba kufocus. Matusi makubwa twatukana jana usiku na mwanaume mmoja aitwaye Pepi Pepi, my guman guman, ukipenda mwite Samira au dada Samira, amua kutukanyaga mimi na Hannah Benta usiku wa manane na kuongea maneno mazito kutuhusu. Aidha majirani, ukikagua zaidi na zaidi ni chuki na wivu na roho mbaya ambayo inaendelea hapo, baada ya kuona minyama inaruka, mitembo inaruka, midesert inaruka, lakini sasa mambo ni mengi, masaa ni machache. Tumsikilize Pepi Pepi.
Okay, sasa Amir, haiendangi hivyo. Kama bado unapenda Hannah Benta, kuna this way.
Let me ask you this. Let me ask you this. Where?
Mali safi.
Nani? Caroline, mute. Let me deal with myself. Let me deal with myself. Malisafi, were you here last week when I was helping people on my platform to open businesses? Kulikuwa na Hannah Benta hapa?
Hakwa.
Okay. Mimi sasa nikiamua kama mimi, wacha nikwambie. Kama kuna mtu mwenye amekuwa critical kwa relationship yetu, hata alisemanga hataki hata kusikia anything to do with me and Hannah Benta, ni Githaiga. Do you know that? Just because I went to Githaiga and I was having a good time as a king, if you have money, you can flex anywhere you want to flex.
And why are you mentioning her name right now?
Wacha nikwambie, let me tell you this, these things that you would never experience. When you have money, you can do anything. You can flex anywhere you want to flex. I went to flex at kwa Githaiga. I knew wacha nikwambie.
Sasa, Hebu nikuulize kabisa, hizi pesa zako zilikuwa wapi wakati
Wacha nikwambie, wacha nikwambie, Malisafi. Wacha nikwambie. You think that unafikiria eti Githaiga alikuwa hapo eti ananishangilia mimi, eti ananipenda mimi? Ile ni game bana, ile ni mboka. Hata unafikiria Mbilikimo alikaa hapo akisupport Githaiga kwa sababu anapenda kenye nilikuwa nafanya? Hapana, ni mboka. Unavumilia mwenzako apate, na wewe kesho utapata. Ni game of you get, I get.
But for Captain Samir, for a situation kama unasema ako na mimba kweli, just leave her alone.
Wacha nikwambie, nimemweka hapo kwa mgongo wangu, hapo umempata kwa mgongo wangu.
Stop mentioning her. That's what she wants.
What does it bite you? Ni bibi yako? Ni bibi yako?
She's my fellow TikToker.
I can mention her as much as I want to, as long as hukumweka mimba wakati ulikuwa unamjua, na mimi ndio nilimweka mimba, I can mention her as long as I want to. She's my wife.
Kwani sisi hatuna makende ya kupeana mimba?
Mimi ndio nilimweka.
Are you the first person kupeana mimba?
Ili ukamweka mimba.
Captain Samir, kwani sisi hatuna makende ya kupeana mimba? Where are you the first person kupeana mimba?
Umeiweka nani mimba kwanza wewe, tuanzie hapo.
Kwani hatutapumua juu ulipeana mimba, Captain Samir? How many people wanapeana mimba hapa?
Kwanza, wewe na PK hamwezi pumua because in fact wacha niwaambie.
Hapo hapo. Eti mimi siwezi kupumua? Unataka kunionyesha duster? Wewe nani? Siitwi PK, naitwa BK, kipenzi cha warembo. Usinite PK. Eti sitapumua?
Tulia, nitakuonyesha. Ehe.
Hivi kazi yenye mtakuwa mnanifanyia hii TikTok itakuwa ni kazi ngumu because I'm going to deal with you guys perpendicularly. As long as mimi nilimdinya nikamweka mimba na akona mtoto wangu, huyo mtoto mtamlisha pia akuwe 18 years. Wewe na PK mshikane, muongeleshane vizuri.
So, utamuuliza kama mamake hakutaki, utamuuliza aje?
Mwanze mchango mwanze. Mimi sasa mimi simtaki, namtaka nini? Kwani namtakia?
Na akisema mtoto sio wako, utafanya nini?
Hata akisema mtoto si wangu, si ni wangu, si najua ni wangu. Kwani atachange DNA? Atachange DNA ya mtoto kwa sababu amesema si mimi si wa.
Nilisikia ulikuwa unamwaga mineral water.
Wacha nikuulizie, DNA itachange ya mtoto? Akisema mtoto si wangu, DNA itachange mtoto sasa kuwe si wangu? Eh? Mimi am wacha
Captain Sami, even if mtoto ni wako, please.
Wacha nikwambie, unajua na kwa mdomo kako kadogo unapiganga, sometimes you can convince anybody. Let me tell you this. There is nothing you can do, PK can do, or anybody can do. You just gonna
Kwani lazima ni mention kwenye mambo yao siku zote huyu? Dada Samira, I will always, nisikize kwa umakini. I will always, mimi kama kipenzi cha watu, haswa kipenzi cha warembo, I will always support warembo. Na kudili na mimi huwezi, unanijua vizuri yani. Na kukumbusha tu, nilidili na wewe kidogo tu ukapata depression, ukatoka kwa mtandao for 2 weeks. Na jina langu litamke vizuri, siitwi PK. PK ni Big G, inaitwa BK. Maana ya BK it means Bosskan. Boss and Khan. Maana ya Khan ni power, nguvu. Hicho ni Kihindi hicho. Khan, mamlaka. Boss si lazima na, sio lazima pesa, ni maarifa. So kabla ya kutaja jina langu, piga mswaki kidogo. Usiniite Boscan, ni Bosskan. Na kama unataka vita, tutakupa vita. Na huyo anabeta mimi simwachi. And I know why unapiga makelele. I know why. Nafika huko muda si mrefu. I will always protect mwanamke ambaye mwanamke tu kama hana makosa ni innocent, utanikuta ndani. Kwa sababu mwanamke, mimi mwanamke asingekuwepo duniani nisingezaliwa. Naelewa kuna wanawake wengine ambao hawajitambui, ndio maana tunapigana vita. But kuna hao wengine hawana maneno. I will always support. Mwanamke ni Mungu wa pili wa dunia. Thank you. Nafikiri ujumbe utaupata. Kama unataka vita utajuta.
Like fools, you will be working for me. Anything you do to try to support that woman or try to
So, hizi pesa ulikuwa sasa hivi una sport nayo hivi, si wewe yeye alikukatia ndege ya kurudi huko, mbona huko na hiyo pesa hiyo wakati?
Hebu awaambie alikatia hizo pesa alitoa wapi zenye alinikatia nazo ndege? Alitoa wapi? Alikuwa anafanya kazi gani?
But alitoa kwa but it was her money.
Wewe venye tunajua uko na salon unadinya hao wanawake wenye unafanya nao salon. Yeye ako na biashara gani alitoa hizo pesa huko?
Kusaandika ni sister yako nikadinya kwa saloni yangu.
Hey.
Si ndio nakwambia hivi.
Majirani, nimestopisha haraka sana. Mwanaume huyo aliokosa aibu alifikia mahali akisema kwamba anachojali ni mtoto hata mama yake akifa. Sitaki kuchezesha hiyo sehemu. Very painful. Na mimi najiuliza, utapendaje mtoto ushindwe kumpenda mama aliyebeba ule mtoto kwa tumbo? Na akasema kwamba hataki eti nijiandae mimi kununua sanduku anytime soon. Waswahili wanasema ukipenda ua, ukipenda boga, penda na maua yake. Ukipenda mwanamke, penda na mtoto wa kambo ulomkuta hapo. Sasa hii kauli, huyu baba, huyu si baba huyu. Mwanaume kamili aliyekamilika hawezi fungua mdomo mchafu na kumtakia mabaya mwanamke ambaye amebeba mimba yake. Siwezi kucheza Sio nzuri, waliokuwepo walikuwepo pale. Nimeistopishia katikati. Hii si maneno mazuri, hayajengi inabomoa. Na hapo juu unakuta kuna mwanamke anaongea maneno mazito kama hayo. Kuna wanawake njaa mbaya, njaa kali. Mwanamke mwenzako anazungumziwa maneno mazito namna hiyo, na uko kwa guest umekaa umetulia yani. Ngoja ni block mtu. Nikishasema kitu sitaki, you don't have to force me, motherfucker. Takataka. Kichwa ka bungalow. Na ni sudo. Unafikiri mimi nitaaibisha niite kauli nzito kama hii hapa? Si tulikuwepo huko. Nakwambia siwezi kuicheza kwa sababu it sounds bad. Huo cheza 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 kumanina. Unanitoa kwenye mood. Wote wote niingize kwenye mood. Wewe. Tumepata msiba. Majirani popote mlipo, tumepata matanga. Niazimeni machozi kidogo.
Every day I need the blood of Jesus. Every day I need the blood of Jesus. Because he's good, because he's good. Every day I need the blood of Jesus. Every day I need the blood of Jesus. Every day I need the blood of Jesus. Because he's good, because he's good. Every day.
Majirani, everyday aka Goodbye, ukipenda mwite Gogo, ameaga dunia. Mwanamke huyo aitwaye Gogo, Mungu amweke mahala pema peponi. Rest in peace Gogo. Historia yake juzi, Jumatatu alitoka nchini Rwanda na kwenda moja kwa moja nchini Uganda kufanya show. Huwa kuna event mbalimbali huwa anaitwa, na event ilitaki najisikia muona nyuma. Mungu atulinde vifo vya ghafla. Mungu atulinde vifo vya ghafla siku zote. Baada ya hapo, alipofunga safari yake kutoka Rwanda kuingia Uganda, ilikuwa Friday, ndo siku ambayo anatakiwa kuperform. Na juzi usiku tulikuwa naye kwa msanii mmoja anaitwa Bruno K hapa hapa TikTok live akiwa mzima kabisa, lakini inasemekana kwamba miaka yote kumbe alikuwa na ugonjwa wa moyo na kuishiwa nguvu, na hivyo ndivyo alipolala ndugu yetu, hakuamka kwa sababu alikuwa anashindwa kupumua, nguvu hana, labda ni kuchoka safari ya muda mrefu. Gogo ametutoka. Mungu ailaze roho ya marehemu peponi. Amekufa kifo cha ghafla, hakuwa anaumwa kwamba ni mgonjwa yuko hospitali, hapana. Ni mambo ambayo yametokea ghafla ghafla ghafla, na alikuwa na show na wasanii wakubwa tu kutoka Uganda, ambayo hiyo show ingefanyika Friday, then leo ni Thursday.
Gogo ameaga dunia leo asubuhi. Mungu ailaze roho ya marehemu peponi. Tuweke ngoma yake kidogo tuweze kumuenzi tukisikiliza.
Every day I need the blood of Jesus. Every day I need the blood of Jesus. Because he is good, because he is good. Every day I need the blood of Jesus. Every day I need the blood of Jesus. Every day I need the blood of Jesus. Because he is good, because he is good. Every day I need the blood of Jesus.
Mungu ailaze roho ya marehemu peponi, amsamee madhambi yake aliyoyatenda akiwa anayajua, mengine akiwa hayajui. Naomba nitoke kwenye hii mood.
Na kama nataka kukubata kupa punguza pupa.
Twende nalo. Kaburu.
Utamu unakuja nakata nakuja.
Tutoke kwa hiyo mood, tutoke. Thank you Babuji Buju, thank you. Badilisha mood. Badilisha mood, toka kwa mood. Thank you my darling. Toka kwa mood. Thank you my darling, thank you. Wow, thank you my darling. Thank you. Badilisheni moods, badilisha moods. Badilisheni moods.
Out now.
Badilisheni moods please. Badilisheni moods please, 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 please. Tutoke matangani, badilisheni moods kidogo. Ya, nataka mbadilishe moods, badilisheni moods kidogo.